Asalamu alaykum. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hapa mida hii kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tumefika salama, tuko salama mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na maandalizi ya kucheza mchezo mzuri na mgumu kesho yamekamilika na tuko tayari kesho kushindana na wenzetu. Kuja nao ziko vizuri mpaka leo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuzidi tu kuwaombea basi leo walale salama, waamke salama, na mwisho yote kesho wakatimize wajibu wao. Kwanza si swala la kuingia, kama kuingia ameshaingia, kwa sababu matokeo ya suluhu ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Ile ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu. Tunawaheshimu Polisi, moja ya timu nzuri, timu washindani. Naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kucheza na timu yenye ushindani. Kwa hiyo kubwa nitakalo kusema ni kwamba vijana wangu wako tayari, kwa sababu wanaelewa kabisa tutacheza mechi aina gani kesho. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba tulishakuwa tayari na tuko tayari na tutaendelea kuwa tayari na tuko tayari kushindana na Polisi kesho. Huwa ni muumini, nakiri kwamba hii ni ligi na haya ni mashindano. Kwa hiyo tunacheza na watu ambao wamejitayarisha kushindana, ndio maana yakaitwa mashindano. Kwa hiyo matokeo kokote yakapatikana tu, kwamba kutoka sare nyumbani au kushinda away ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo nikuhakikishie tu ni kwamba tuko tayari kushindana katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua kabisa ni mechi ambayo inahitaji matokeo. Wao wanahitaji matokeo na sisi tunahitaji matokeo. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kutafuta matokeo. Almuhimu ni kufanya vizuri, kushindana vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Unajua, unapokwenda kushindana na mpinzani wako haijalishi matokeo yake, haijalishi position aliyokuwa nayo. Nimeshasema awali tunawaheshimu Polisi kama timu ambayo tunayo kwenye Premier League. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kwenda kucheza na washindani wenzetu wa Premier League. Kwa hiyo hayo matokeo yatabaki kuwa ya kwao, au sio bwana? Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunawaheshimu, na moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Polisi. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kushindana na Polisi kesho.
Pili anauliza kama kuna injury.
Hakuna kwa wachezaji ambao nimekuja nao, nimekuja na kikosi cha wachezaji 22. Alhamdulillah mpaka sasa hivi wako vizuri na naamini kabisa, na tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu kwamba walale salama, waamke salama. Inshallah nao kesho wakatimiza wajibu wao.
Asante. Ya mwisho.
Maneno kwenye mpira hayakwepeki. Kuna wanaoangalia mpira, kuna wanaojua mpira, kuna wanaotaka matokeo tu. Kwa hiyo vitu hivyo vikwepeki na uwezi kuwakwepa wale, ni sehemu ya jamii ya mpira, sio? Kwa hiyo mimi kama mwalimu, wachezaji wangu ambao wanaambiwa 1 2 3, ni kazi yangu mimi kuandaa wale psychologically, kuzungumza nao, kuwatayarisha, kwa sababu ndio wachezaji wangu wa Simba. Kwa hiyo naamini kabisa hata wao sasa hivi wanafahamu kabisa usipofanya vizuri lazima kutoka kuna pressure ya watu kufanya vizuri, au sio? Hiyo ni sehemu ya mpira, na mara nyingi changamoto huwa haikimbiwi, changamoto unaikabili. Kwa hiyo anapopata changamoto zaidi wanazidi kukomaa wale vijana. Naamini kabisa mwisho wa yote watakuwa wachezaji wazuri tu, wala hakuna shida.
Asante.
Inshallah Mungu akipenda tutaonana kesho jioni.
Shukrani.
Asalamu alaykum.